Wa Mungu, habari za jioni. Hamjambo? Hamjambo. Karibuni katika tafakari ya neno la Bwana katika wazo hili kuu kabisa katika roho ya Eliya. Na jana tulipoona hitaji letu kuu ni uamsho, na sasa leo tunaona mawakala wa uamsho. Katika miongoni mwa maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana, miongoni mwa maisha ya watu ambayo yana ukisoma unakuwa na maswali unajiuliza mara nyingi sana unapofika kwa mtu kama Eliya. Kwa hakika ni waajabu sana. Anaingia kwenye jukwaa, anatoweka ghafla, alafu naona kuna aya kadhaa zinapita, anarejea tena, anatoka. Na hatuambiwi maisha yake ya utotoni, hatuambiwi baba yake na mama walikuwa ni nani. Hotuba zake ni fupi, very brief, fupi sana. Yaani ukisoma kuanzia hiyo sura ya 17 ya Wafalme ya kwanza mpaka anapaa ile Wafalme ya pili sura ile ya pili, hutaona hotuba zake ndefu. Ana hotuba fupi mno, na anatokea ghafla, anatoweka ghafla. Akiingia kwenye jukwaa, anayoyasema ni mafupi mno, lakini yanatisha, yanaogofya, yanatetemesha, yalitikisa mioyo ya watu, yanawafanya wanapooza. Huyu ni Eliya. Wengine wasomaji wa Biblia wanamtambua kama nabii wa moto, the prophet of fire. Kwa nini wanamtambua kama nabii wa moto? Kwa sababu katika utumishi wake aliwahi kuzungumza na Mungu, na moto unashuka kutoka juu na unateketeza watu 50 na kiongozi wao mara mbili. The prophet of fire. Huyu ni nabii Eliya. Huyu ndiye aliyelala kwa aliyekufa na maiti ikafufuka. Na hatuna kabla yake, hatuna rekodi, ukiacha Elisha aliyefuata baadaye, hatuna rekodi ya mtu aliyefufua katika Biblia. Unamwona nabii Elisha, the prophet of power. Haya yote unayaona kwa maisha ya Elisha. Eliya unayaona pia, lakini Eliya huyu ndiye nabii ambaye sio tu hivyo tu, lakini katika utumishi huo aliyekuwa jasiri kusimama kwa kiongozi wa serikali ya Israeli, wakati ambako manabii wamekubali kufichwa. System zote za Jezebel ziko tuned in and on against Elijah. What was the secret of the prophet Elijah? Kwa nini anakuwa namna hiyo? He comes in a whirlwind power and he goes abruptly. Elisha alipomuona maisha yake akasema, no, huyu sio mtu wa kawaida. Hata alipopewa aombe nini, hakuomba kitu chochote. Yeye anasema nipatie roho iliyo juu yako. Haleluya. He had the spirit. Na hiki ndicho tunahitaji kuweza kuona kwa nini yote hayo anayafanya hayo. Ndiye anaonekana juu ya mlima wa Karmeli, tutakuja kuyaona hapo baadaye. Lakini ndiye anayekamata manabii wa Baali, anawaua kwa makali ya upanga. Leo nguvu za giza zinatikisa katika jamii ya wanadamu, katika jumuiya ya waaminio. Ikiwa Eliya alikuwa mwenyewe juu ya mlima wa Karmeli, na hapa kuna manabii watumishi wa Baali waliokuwa invested with the power of the enemy, lakini akiwa peke yake aliwakamata akawaua katika mto Kishoni kama vifaranga. Where is that spirit? Iko wapi leo hiyo nguvu? Na Biblia inaeleza wakati yote anayoyafanya, lakini bado wapinzani wa neno la Bwana wakamuita yeye ni mtaabishaji wa Israeli, the troubler of Israel. Yani unajua, ninaposoma hapo nashangaa kwamba inakuwaje nabii kama yule halafu anaitwa mtaabishaji wa Israeli, na anayemuita sio mwingine ni mfalme. Nikaelewa katika dunia tunayoishi, kwa sababu tunafanana kabisa. Utakapokuwa na roho ya Eliya, you will be called the troubler of Israel. Siku zote iko namna hiyo. Ukisimama katika roho ya Eliya, Ukabaki katika nguvu ya Eliya, iwe ni nyumbani, iwe ni kazini, iwe ni kanisani, utajulikana kama mtaabishaji wa Israeli. Usipate shida. As long as you keep on the right track, you will come out successful. Neno la Mungu liko sahihi. Wakati anajulikana kama mtaabishaji, huyu ndiye aliyepaa kwa gari la moto. Jioni ya leo, siri yake ni nini? Anayetokea wakati wa giza limetitia kiasi hicho, siri yake ni nini? Ndani ya uasi wa taifa zima, haogopi mamlaka, haogopi serikali, haogopi viongozi, haogopi chochote, yuko tayari kwa lolote, anao wivu wa Bwana. Na Biblia inaeleza Eliya alikuwa mtu wa maombi katika ile kitabu kile cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17 na mstari wa 18 kwamba Eliya alikuwa kama mwanadamu kama sisi, na alikuwa anaomba. The man of prayer. Kwa hiyo ile mvua haikuzuiwa tu kwa neno, no, he escorted the prophecy by prayer. Sio tu alihubiri neno, alikuwa mtu wa kuomba. Na maana yake ni nini basi? Maana yake ni kwamba katika maisha yale, wakati uovu unaendelea kula maisha ya watu, unakula ya mfalme, inakula ya watu wa ndani ya kanisa, ndani ya wakati ule wa taifa la Israeli, unakula kwa viongozi wa kidini, unakula kwa jamii. Eliya alikuwa anaomba Gilead. Na baada ya kuomba kwa muda wowote, akaona hakuna uovu unaenda kusimama. Moyoni akaona wivu, akamwambia Mungu, fanya kitu fulani, leta kiboko kwa taifa hili, not to delete them for eternity, no, just to click their minds, to bring them into arousement, let them see you are still existing. Hicho ndicho kilichokuwa akili ya Eliya. Akawa anasema, Mungu, fanya kitu kwa watu hao. Ikiwa kwenye kuomba hawezi kusikia, katika jambo lolote hawawezi, leta adhabu. Na kesho tutakuja kuiangalia vizuri hiyo. Na Mungu akaingilia kati alipoona courage na zeal ya nabii Eliya, akampatia neno. Katika Wafalme ya Kwanza sura ya 17 na mstari wa kwanza, fungua hapo tuweze kusoma. Nisema microphone hizi zinapokuwa nyingi inakuwa baraka. Wafalme ya Kwanza sura ya 17 na mstari wa kwanza. The agents of revival and reformation, mawakala wa uamsho na matengenezo. Wafalme ya Kwanza 17 na mstari wa kwanza.
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
Eliya Mtishbi ndio kamwambiaje? Kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
ambaye ninasimama mbele zake,
mimi ninasimama mbele zake,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu.
isipokuwa kwa neno langu. Kama Bwana Mungu wa Israeli. Ile neno Bwana maana yake Yehova wa Israeli. Wakati Ahabu amekumbatia Mungu wa Wafilisti asiyeishi, yeye anasema bado Yehova yu hai. Haleluya. Ninasimama mbele zake, sisimami mbele zako Ahabu. Lile neno la Kiebrania linalomaanisha kusimama haimaanishi kama hivi ninavyosimama, hapana, linamaanisha kumtumikia. Yani niko hapa kumtumikia Yehova. Haleluya. Sio wewe. Wakati unaabudu masanamu kwa jina la Baali, wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii, wana midomo hawasemi. Yehova Mungu wa Israeli yu hai. Unajua alipoenda siku ile hakusubiri okay na ruhusa za askari kumruhusu kwenye mageti. Uvaaji wake kwanza haukuwa wa kawaida. Kwa hiyo alipofika kila geti hakuambia shalom. Alikuwa na ujumbe ambao unahitaji haraka moyoni mwake, anahitaji Baali asiendelee kuwa Mungu kwa taifa. Kwa hivyo alipita bila ruksa zao, geti baada ya geti, geti baada ya geti. Na alipoingia tu Samaria, aingia ikulu, anamkuta Ahab, anamkuta Yezebeli, anakuta maofisa, maaskari wake. Hajasema shalom. Alifika tu mbele zao, sauti yake, hotuba yake ni fupi sana: Yehova yu hai, mimi ni mtumishi wake, Hapata kuwa na mvua wala umande. Sio tu mvua inayoonyesha, hata umande usiku na asubuhi hapata kuwa na umande mpaka kwa neno langu. Sasa hii yote alipomaliza tu hivyo akaondoka. Tukuja kuiona vizuri hiyo sehemu ya hilo fungu kesho, lakini nataka uone ya kwamba akatoa neno. Akatoa neno. Na wakati tunasoma jana katika kitabu kile cha Luka, turudie tena Luka Injili sura ya kwanza na mstari ule wa 17, anzia mstari wa 16 na mstari wa 17. Luka Injili sura ya kwanza mstari wa 16 na mstari wa 17. Katika roho ya Eliya tunahitaji kuweza kuona hapo siri ya uamsho na matengenezo ni nini basi?
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao,
Aha, hapo inazungumzia habari za Yohana Mbatizaji, ndio
naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya
anatangulia mbele za huyo Masihi katika roho ya nani? Roho ya nani kanisa? Ya Eliya. Yaani Yohana Mbatizaji haji hivi hivi, anakuja kwa roho ya Eliya. Na nini tena?
na nguvu zake,
Na nguvu za Eliya. Roho ya Eliya, nguvu ya Eliya. Anakuja nayo Yohana Mbatizaji.
ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Ndiyo, akili za wenye haki, watu waliotengenezwa. Ndio maana unaona kwa sababu hiyo hiyo nguvu aliyokuwa nayo Eliya, roho aliyokuwa nayo Eliya ndiyo unaiona kwa Yohana Mbatizaji. Na unajua Yohana Mbatizaji ni wa pekee sana, anahubiri nyikani, watu wanatoka mjini wanaenda kwa Yohana Mbatizaji. Wafalme wanaogopa wanaposikia kauli ya Yohana Mbatizaji. Ndiye aliyeonya mfalme Herode ya kwamba ndoa ulio nayo sio ndoa halisi, unafanya zinaa. Herodia ni mke wa Filipo kaka yako. Leo nani atakemea ndoa leo? Nani? Na unajua unapozungumzia habari za ndoa unazungumzia msingi. Wakati wa Eliya kilichotengua maadili ni swala la ndoa. Alioa Yezebeli. Na unaweza ukaona hapa ana provoke the king, mfalme aliye kwenye madaraka. Sio kwamba wakuwepo watu wa Mungu. Nani aliweza kusimama na akakemea mfalme Herode ya kwamba unafanya zinaa? Kwa sababu ukifanya hivyo maana yake umetenda kosa la kufisha, fatal mistake. Na kilichosababisha kifo cha Yohana ni pale alipogusa habari ya msingi wa jamii za wanadamu, maisha ya usafi katika ndoa. Hicho ndicho kiliondoa kichwa chake. Lakini Yohana katika hali hiyo hawezi kuogopa chochote. Huyu ndiye aliyewaambia wale watumishi wa serikali, maaskari waliokuja, toshekeni na mishahara yenu, acheni ufisadi. Huyu ndiye aliyewaambia Mafarisayo, enyi kizazi cha nyoka, nani aliyewaonya muikimbie hukumu yake? The spirit and the power of Elijah. Leo maonyo haya hayapo kanisani. Dunia na kanisa vinafanana, kila mmoja akisimama, Bwana wabariki. Leo kana kwamba neno la Bwana limekufa, wakati uovu unakwenda kwenye vilele, ndipo watu tunahubiriana amani, amani. Where is that spirit? Wapi? Ikiwa maisha yote ya wakazi wanaokaa ndani ya kanisa yanafanana na wakazi wa nje, aina yote ya maisha, ulaji, unywaji, uvaaji na kila aina ya sherehe unaziona kwa mataifa, unaziona kwa Wakristo. Where is that spirit? Where is that spirit? Roho hiyo iko wapi? Na unajua unaweza ukadhani ya kwamba tuna nafuu. Nenda kwenye masherehe yetu ndio utaelewa. Si wazee, si wachungaji, wanabariki kunesa na kucheza na wanaomba. Leo shetani asemi kwenye mabaa, anazungumzia kwenye pulpit, ameshika Biblia, anakuja kama mtakatifu lakini mwovu. Na leo maneno yote ni ya kutiana moyo tu, Yesu yuko nasi, wakati we are rotten. The spirit and power of Elijah. Huyu alikuwa na nini? What is that spirit? What is that power? Iliyokuwa kwa Yohana Mbatizaji. He was faithful unto death. Leo sisi tunaishi to become successful. And the Bible says, let you be faithful unto death.
Not to be successful but faithful. Hii ndiyo spirit tunakwenda kuiangalia jioni ya leo. What is the secret? Bahati mbaya imetafsiriwa kwa namna mbaya sana. Nenda katika Injili ya Yohana sura ya 10 soma mstari wa 41 ili tuone Yohana ile spirit aliyopata ya Elijah the prophet ni spirit gani aliyokuwa nayo na hiyo nguvu aliyokuwa nayo. Kwa sababu leo ulimwengu kila mtu anasema power, power, pokea power, power, na watu wanadhani hiyo ndiyo roho ya Elia na hiyo ndiyo nguvu ya Elia. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 na mstari wa 41, neno la Mungu linasemaje?
Na watu wengi wakamwendea wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
Wakamwendea wakasema, Yohana alifanya ishara ngapi? Yohana Mbatizaji alifanya ishara ngapi? Nothing. Nothing. Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
yoyote, lakini yote aliyoyasema Yohana katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
lakini alisema neno la kweli. Haleluya kanisa. Watu wanafikiri wakiwa na roho ya Elia wanatazamiwa wakiweka nguo kwenye mto maji yanasimama. Watu wenye BP wanapona, watu wenye kifafa wanapona, watu wa viwete wanasimama. Ukifanya hivi watu wanaanguka. That is what people call today the spirit and the power of Elijah. But that is not sio power of doing miracles. That is not that power. Ingelikuwa ndiyo hiyo nguvu leo Yohana tungeona anafanya maajabu. Hakuna hata miujiza hata mmoja maisha ya Yohana alifanya. And he was full of the spirit of Elijah and the power of Elijah. Hatuhitaji watu ambao wakisimama hapa eti ukifanya hivi mkono watu wanaanguka. Hatuhitaji kusimama hapo anasema kama kuna sumu humu inatoweka. Na mafungu yako mengi ya kunukuu. Na unajua hata ukihitaji kuwa na mitara utapata mafungu ya kukusupport. That is not. Ulimwengu wa Kristo leo umegubikwa na ishara na miujiza na maajabu. Na wanaita hizo ndizo nguvu za Roho Mtakatifu. Hapana. Hapana. Hatuhitaji vitu vya namna hiyo hata siku moja. Yohana alikuwa ana roho ya Elia na ana nguvu za Elia na hakufanya muujiza wowote. Na ndio maana ulimwengu wa Kristo leo umedanganyika. Ukisema una roho wa Mungu, anasema ndio. Unafanya miujiza. Maana wao ukiwa na roho wa Mungu ni muujiza. Sasa unashangaa, huyo ni yupi huyo? Tunajaribu kuangalia mawakala wa uamsho. Wakati wa Yohana taifa la Israeli lilitikiswa bila muujiza wowote, neno. Wakati wa Elia Israeli ilitikisika. Wakati huo Mungu anafanya hayo yote. Wakati huo kipindi hicho cha karne ya 9 kabla ya Kristo, Mungu alikuwa na habari na ajenda, na ndipo maandiko yanasema nitawapelekeni nabii Elia. Hatuambii nitawaleteni miujiza, nitawaletea wakala, na huyo wakala ataitikisa Israeli ya Ahabu, ataitikisa ngome ya Herode, atatengeneza watu kwa kuja kwa Masihi mara ya pili. Behold, Elijah shall come. Maana yake revival and reformation, yani hiyo ni guarantee, lazima itokee kabla Yesu ajaja mara ya pili. Na inaletwa na nini? Inaletwa na nini? Ya kwanza ililetwa na neno. Haleluya, the word of God. Alipopata neno la Mungu, Elia akaenda ikulu. Yohana Mbatizaji alitoa neno la kweli. Inaletwa na neno, neno na neno pekee. Na kwa sababu hiyo unaweza ukaona neno pekee ndio lililoamsha Israeli.
Wakati wa Eliya likaamsha Israeli, wakati wa Yohana neno. Na unajua unaposoma ile Luka 1:17 inasema katika roho na nguvu ya Eliya. Sasa unajua ukiona ile neno nguvu katika lugha ya Kiyunani ziko nguvu takribani, maneno ya Kiyunani yanayotaja nguvu yako maneno zaidi ya 10 yenye maana ya nguvu. Lakini ile neno lililotumika pale katika nguvu ya Eliya linaitwa dunamis. Huenda wengi wetu tumeshalisikia hilo neno. Ni neno la Kiyunani linaposema anakuja kwa nguvu. Hii dunamis is inherited power. The power that resides in a something, somebody in nature. Nguvu inayokaa ndani yake haihitaji kitu kingine kuioperate. Ni nguvu ambayo ni asili, natural force, power residing. Kila siku inaongezeka nguvu. That is dunamis. Na ndio maana ile neno ambalo leo unaangalia wakati ule baskeli zinawaka taa, wanafunga ile dynamo ambayo limetolewa, neno hilo la Kigiriki hilo limetolewa kwa maana hiyo ambayo ni self operating power. Yani ni nguvu ambayo ina generate heat, ina generate hizo nishati wakati yenyewe haipungui, na siku zote inaongezeka. Na siku zote unapoiona hiyo nguvu, siku zote ukiona dunamis imetumika katika Biblia, it is associated with God, not any other organisms. Dunamis ukisoma inahusu Mungu siku zote. That's the power resides in God himself. Kwa hiyo anaposema anakuja Eliya katika roho ya Eliya, anakuja katika nguvu ya Eliya, maana yake ule uwezo wa Mungu, ile roho ya Mungu itakuwa juu ya Yohana Mbatizaji. Neno na nguvu yake. Na ndio maana katika kitabu kile cha Luka sura ya 4, soma mstari wa 14 kisha usome mstari wa 18. Mawakala wa uamsho na matengenezo. Luka Injili sura ya 4 mstari wa 14 kisha uruke usome mstari wa 18. Halafu twende Mathayo sura ya 14 mstari wa 2. Neno la Mungu linasemaje?
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho,
Kwa nguvu, lile neno kwa nguvu ni dunamis.
akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Alirudi kwa nguvu za nani? Nguvu za nani?
Za Roho.
Nguvu za Roho.
Mstari wa 18.
18 akiwa Nazareti siku ya ibada, siku ya Sabato.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Yu juu yangu, habari njema, kufunguliwa kwao waliosetwa. Hiyo ndio naona ile Marko 5 mstari wa 30, yule mwanamke alipomgusa Yesu anasema nguvu zimenitoka, na lile neno ni dunamis. Utendaji wa Roho aliye juu yangu nimeuona ukitenda kwa mwanamke yule. That is the power. Dunamis. Yesu alijawa na Roho Mtakatifu na utendaji wake na kunena kwake. Ndio maana watu wakasema hajawahi tokea aliyenena kama Yesu, maana ananena kwa mamlaka. Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Wakati wa kuzaliwa, Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu atakuwa juu yake na hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana aliye wapi? Juu. Wakati anabatizwa, Roho akashuka kama ua. Sio kwamba Roho ni ua, as a dove, anashuka kama ua. Na huyo ndiye aliyemjaza. Biblia inasema alikwenda naye jangwani, na anapotoka anarudi naye. Kazi yake ana Roho Mtakatifu. Na hiyo kisa ndio maana aliwaambia wanafunzi katika kitabu kile cha Injili ya Mtakatifu Luka sura ile ya 24 na mstari wa 49. Yesu aliwaambia kaeni. Soma usikie. Luka Injili sura ya 24 na mstari wa 49. Soma hapo.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ndio. Ahadi ya Baba yangu. Kaeni kwanza mpaka mvikwe uwezo. Pale wametafsiri neno uwezo, lakini neno la Kiyunani dunamis.
Kaeni kwanza, mnahitaji mpate uwezo utokao juu, nguvu ya Mungu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio kisa wakati huo anapaa katika Matendo 1 mstari wa 8 anasema nanyi mtapokea nini? Nguvu, dunamis, akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Huyo ndiye wanafunzi walipokuwa wanaenda wanahubiri katika ile Matendo, ndio unaona ile Matendo sura ya 17, wakati wanazungumza watu wakapiga kelele wakasema wale watu waliopindua ulimwengu, they are now here, fishermen from Galilee. Siri yao ni nini? Walikuwa na dunamis. Kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu walikuwa na nguvu, nguvu ya kimbingu katika roho na nguvu ya Eliya. Kwa hiyo Yesu anaposema wenye nguvu wa uteka, hazungumzii nguvu ya kwenda gym. Unapoona watu wanakabana kanisani, hiyo sio nguvu. Haleluya kanisa.
Amina.
That's not that power. Ni upagani 100%. Unajua, unapoona haya mambo yanafanyika, mtu mwenye Roho Mtakatifu hawezi kufanya vita ya kimwili. Maana Biblia inasema vita yenu sio juu ya damu na nini?
Na nyama.
Na nyama. Leo watu wanakamatana kwenye mabarasa, wanakamatana wachungaji na wazee, wazee na washiriki. Halafu wanasema na Roho wa Mungu, wanampigania huyo roho. Spiritual bankrupt. Ni utapia mlo. Unajua hili kanisa, niwaambie ndugu zangu, when we lack that power, we will supplement with the physical power, and that is satanic power. That's satanic power. Kwa sababu inasema asipokuwa Roho wa Mungu huyo sio wake. Na ndio maana unaona hizi vita ya kimwili inayoendelea katika jumuiya ya Kikristo, whether it's the leader, whether it's the church member, when that agent lacks. Na hii haimaanishi ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu huwezi kusumbuliwa. No. Because it has to do with character. Unashughulika na behavior, transformation. When the grace empowers, that grace transforms, enables, changes and converts people's heart. That power. Ndio maana Paulo anapoandikia Warumi katika ile Warumi 1 na ule mstari wa 16, sionee injili nini? Why? Is the power, dunamis, the power to save people, kuwaokoa watu kutoka dhambini. Kwa ndugu zangu, nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo ndiyo nguvu kwa hakika inayofufua, kwa hakika inayookoa. Ndio maana anaandika Tito 3 mstari wa 5. Soma Tito 3 mstari wa 5. The agents of revival and reformation. Tito 3 mstari wa 5, halafu soma.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Ndio, kwa rehema yake tumezaliwa mara ya ngapi? Na tumefanywa upya na nani? Ndio maana siku ile wakati wa ile mazungumzo ya Yesu na Nikodemo alimwambia, unless you are, there is the power from above as a result of the coming of the Holy Spirit. Bila huyo hutakuwa chochote Nikodemo. Na hapa Tito anaandikiwa na Paulo, tumefanywa upya na kuzaliwa mara ya pili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anaye renew. Roho Mtakatifu ndiye anayeuisha huyo katika roho ya Eliya na nguvu zake. Soma wa Petro ya kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23. Hapa Petro anaelezea pia anayezaa, anayerenew watu, anayewafanya watu kuwa wapya. Kando na Roho Mtakatifu yuko huyu pia. Petro ya kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 23.
Kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima
Mara ya pili. Shandaa. Sioharibika. Neno la Mungu lenye nini? Lenye uzima.
lidumulo hata milele
Linadumu hata nini?
milele.
Agents wako wawili. The power of the word and the power of the Holy Spirit. Hawezi ukataja revival without these two.
The Word and the Holy Spirit. Tunazaliwa upya kwa neno na tunazaliwa upya kwa Roho Mtakatifu. Wafalme ya pili sura ile ya pili na mstari wa 9 na mstari wa 10. We need that power. Hiyo nguvu ndiyo inayopungua kwangu na kwako, ndiyo tunayohitaji kanisa la Mwenge. Wafalme ya pili sura ya pili mstari wa 9 na mstari wa 10.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 inasema, hata ikawa walipokwisha kuvuka,
Inasema walipokwisha kuvuka,
Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee
kamwambiaje? Lolote unalotaka nikupe.
kabla sijaondolewa kwako.
Elisha kaomba nini?
Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Sehemu maradufu ya roho ya nani? Na hiyo roho aliyokuwa nayo Elia ni uwezo wa roho nani? Elisha alijua what I need in my ministry is the Holy Spirit.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako
Akasema, umeomba neno gumu, siku napokuwa nikienda, utakaponiona you will receive.
utalipata, la hukuniona hulipati.
Kama utaniona, maana yake umeomba kila ambacho it is beyond my reach. Atakayenitoa, that one will give you. Leo kuna watu wanasema wana uwezo wa kuwapatia watu Roho Mtakatifu. What? Hivi kweli mwanadamu anaweza kumiliki Roho Mtakatifu, anamchomoa anampa huyu kama noti ya shilingi 10,000? Ikiwa roho ya Elia, huyu Roho Mtakatifu, huyu Elisha anaomba, naomba iwe juu yangu mara mbili. Elia anasema hilo ombi mimi siwezi, ila siku ukiniona nikienda, huyu anayekuja kunichukua, kwa sababu ni mapenzi yake, utapokea. Ni neno gumu kwangu kufanya. Lakini Elisha alijua siri ya maisha ya Elia ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu na neno. Kwa bahati mbaya leo neno halipo. Leo tunaenda na ndoto, leo tunaenda na hisia, leo tunaenda na vikao, leo tunaenda na hiki, kama ilivyokuwa Waisraeli wa zamani katika ile kitabu cha Hesabu sura ile ya 21 na mstari wa 5. Kisha tuende kwenye Zaburi sura ya 78 na mstari wa 24 na mstari wa 25. Waangalie kile ambacho kinatuumiza leo. The death in our churches today is because we don't take serious studying the word of God. That is the real cause. Hesabu sura ya 21 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje?
Hesabu sura 21 mstari wa 5 inasema, watu wakamnung'unikia
Linasema wakamnung'unikia Mungu na Musa,
Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
tufe jangwani.
Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu.
Ni kitu chakula gani walikuwa wanasema ni dhaifu hicho? Unasikia mawazo ya wanadamu. Tumekinaiwa na chakula hiki dhaifu. The weak food. Kweli mbingu zinaweza zikatoa chakula dhaifu? Lakini Zaburi 78 tunaambiwa ile ripoti ya kile chakula. Zaburi 78 mstari wa 24 na 25. Tuangalie mbingu zinavyoelezea ile mana ilikuwa ni nini. Wakati wao wanaita ni chakula dhaifu na wakafia jangwani, ni kwa sababu walitupilia mbali kile ambacho Mungu alikuwa amewapa. Zaburi 78 mstari wa 24 na mstari wa 25.
Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni.
Ili wale, he gave them corns from heaven. Haleluya kanisa. Aliwapa nafaka ya wapi? Halafu wanasema chakula dhaifu hiki.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa,
Man did eat the angel's food.
aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Chakula cha mashujaa, the mighty food, the warriors food. Tafasiri zingine zinasema the angels food. God gave them corns from heaven and people despised the very food they needed.
Our spirits, our hearts are lost for this food. We don't need this food. This is the cause of our death in the churches. Corn from heaven. Na Yesu alisema ya kwamba hiki ndicho chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. We despise the word of God, and that's the real cause of our death in this life. We have substituted the word of God with magazines. Tumesubstitute na tamthilia na philosophical books na vitabu vya kisayansi. Tumesubstitute neno la Bwana na mambo ya dunia hii. So we are feeding on mixtures. We feed from the word and we feed from the other source. Na lazima we are starving. We are dying spiritually because we are not studying the word of God. We are not to die in a dangerous death because God has provided us with this food, corn from heaven. Do we need to be revived? Let's go back to the word of God. Kama tunahitaji kuamshwa, hakuna siasa, hakuna mapambio, hakuna kauli zozote, the word of God. This is the starting point and the Holy Spirit. Ndio maana ile Ezekieli 37 ameelezea zote mbili, neno na Roho Mtakatifu. Ezekieli alichukuliwa akapelekwa kwenye bonde with dry bones, mifupa mikavu na kiungo, yani haikuzikwa, ni kama ajali iliyotokea, ni kama vita. Halafu hakuna aliyeizika, imeoza, hakuna ngozi, hakuna nyama, hakuna mishipa, na ile mifupa imekwenda huko na kule, hakuna kiungio kokote. Halafu Mungu akamwambia Ezekia, can these dry bones live? Na unajua kata anaelezea hivyo ni taifa la Israeli waliokuwa utumwani Babeli, uhamishoni Babeli, matumaini yao yalikuwa yamechakaa, dead to that stage. Na Mungu anamwambia dry bones, waangalie wana wa Israeli ni dry bones. Alafu anamuuliza Ezekieli, je, can they live again? Ezekieli hakutaka kujipa ushupavu, akasema, oh God, you know yourself. Akamwambia, sikiliza, kaitabirie mifupa, prophesy to the dry bones. Maana yake tell them the word. Haleluya.
Amina.
Liambieni kwamba ni dry bones, lakini sema hivi, Bwana asema, sikieni neno la Bwana enyi mifupa. Na unajua Biblia inasema katika Ezekieli 37, alipotabiri mifupa iliyokuwa imetoka imesambaa kule, ikasogeleana kwenye kiungo, ikamtu akawa skeleton, kule skeleton, kule skeleton, kisha akashangaa mishipa ikawekwa, nyama ikawekwa, ngozi ikakava. Kwa nini neno? Neno linarudisha mifupa iliyotawanyika, linaleta mishipa, linaleta nyama na linaweka ngozi. Na Biblia inasema ule mstari wa 7 anasema, and yet there was no life. Mungu akasema tabiria upepo. Maana yake the Holy Spirit. Alipotabiri upepo utoke uje, ndipo ile watu wakasimama, na Biblia inasema jeshi kubwa. Haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu inaleta uhai. Kazi ya neno inaleta joint na joint, ina reorganize things dispersed. Bring that one, leta kidole na mfupa wake, leta mkono kwenye elbow, kwenye bega, leta goti na mahala pake, leta mshipa na nyama, weka ngozi. Kwa hiyo anabaki ni maiti, na kinacholeta na hicho ni neno. Ndipo Roho Mtakatifu analeta uhai. The agents of revival, neno na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tutazaliwa upya, maana yake tutakuwa revived, kwa sababu revival means reignited. We were once alive and we died somewhere at some point. Tulianza vizuri lakini hatukwenda, tukafa mahali fulani. Kilichofanya tukafa, hatukulibeba neno, hatukujitoa kwa uongozi wa Mtakatifu. Kitakachotuamsha ni neno na Roho Mtakatifu. Jioni hii ya leo, hao wamebaki kuwa mawakala. Hakuna uamsho bila neno, hakuna uamsho bila Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo Anaandika mwandishi, na Yesu anasema atatangulia katika roho na nguvu ya Eliya. Tunamhitaji Eliya, tunahitaji roho na nguvu ya Eliya. Na Yesu ameahidi uwezo huo huo, ametupatia neno mana, na amesema kaeni mpaka mvikwe uwezo. Hata wale wavuvi wa kawaida waliupindua ulimwengu. Hebu ikiwa ni hitaji letu hilo, Mungu atupatie, alete uamsho. Angalieni na wapelekea nabii Eliya kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na ya kuogofya. Ataigeuza. The word turns things upside down, and the Holy Spirit. Vinavyoweza kubadili na kuleta repentance ni neno na Roho Mtakatifu. Toba ya kweli inaletwa na neno, inaletwa na Roho Mtakatifu. Watu walio wa neno, the people of the word. Na Yesu anasema nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, lakini nimewapa ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu. Hao ni mawakala wa kutufufua. Mungu na atufufue jioni ya leo. Atusaidie kukubali kuleta usikivu wetu kwenye neno. Usalama wangu ni neno, na kutoa maisha yangu kuongozwa na mapenzi ya neno lake, na Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Na ikiwa ni